Kusikia neno la Mungu. Imani huja kwa kusikia, kwa kusema, yani maana yake nyingine kwamba imani ya mtu inazaliwa na kusikia, inazaliwa na neno la Mungu anapolisikia na kuliamini. Maanake kwamba neno la Mungu linapokuja usipoliamini, maanake imani haiwezi kujengeka kwako. Huwezi kuliamini neno, huwezi kumwamini Mungu juu ya neno lake. Sasa naposema imani huja kwa kusikia, inakuja ndiyo kwa kusikia, lakini inathibitika katika habari ya kutenda. Lazima uingize imani kwenye matendo, hiyo ndipo iitwe imani. Imani pasipo matendo haifai, ni kazi bure. Na matendo pasipo imani imekufa, imekufa kabisa. Ili tufanikiwe katika nyanja za kiroho na kimwili, ni lazima tuingie katika matendo. Imani zetu tudhihirishe katika matendo, ndipo tutakapoitwa heri, heri, heri. Tulimtambuaje kwamba Ibrahimu ni mtu wa imani? Baba yetu, babu yetu Ibrahimu kwamba ni mtu wa imani ni kwa sababu aliingia katika matendo. Tuliona imani yake ikithibitika katika matendo. Ukisema kwa kinywa chako mimi nina imani na muamini Mungu kwa kinywa pasipo matendo, hatuwezi kukuamini. Ni lazima tuone matendo, na Mungu atatuhukumu kulingana na matendo yetu tuliyoyafanya. Matendo yetu ndiyo yatakayothibitisha kwamba tuna imani au hatuna imani. Haleluya! Ndiyo yatakayothibitisha kwamba tuna imani au hatuna imani. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie. Yale tunayoyasoma na kuyasikia na kuyasikiliza tupate kuyasikiliza kwa uhuru, yaingie ndani na kuyafanyia kazi, na kuyafanyia kazi, anafanyia kazi. Mungu anasema bali sheria mtu huyu, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Sheria ya Bwana tumesema ni neno la Mungu, ndiyo sheria ya Mungu pekee aliyoiweka, ambao sasa neno la Mungu, kitabu hiki Biblia, unapokisoma na kukifurahia siku zote, siku zote, na ndipo unapoanza kustawishwa katika hali ya kiroho, unakuwa mtu mpya katika hali ya kiroho kupitia neno la Mungu. Unapolifurahia neno, na hatimaye moja kwa moja hata afya ya kimwili pia itaimarika, kwa sababu umelifurahia neno, na kulifurahia neno umemfurahia Mungu moja kwa moja. Tusiwe wasikiaji wa neno tu, bali tuwe watendaji pia wa neno. Nyakati zimeisha, muda umeisha. Leo hii neno lipo, tunalikataa neno. Leo hii neno lipo, hatulipendi neno. Leo hii neno la Mungu lipo, hatulifurahii neno la Mungu. Lakini ndugu yangu, iko siku neno la Mungu litapotea, neno la Mungu litaondoka. Mungu atalichukua neno lake. Mungu atalichukua neno lake. Sasa ni ole kwa wale ambao hawakutaka kulisikiliza neno na kulifanyia kazi. Litakapoondoka neno, manake ni kwamba watalitafuta neno mahali kote kote duniani wasilione. Watataka kulisoma neno ili wajenge imani, halitakuwepo. Maanake ni kwamba kitakachofuata ni hukumu ambayo ya kutupwa jehanamu, ya kuhukumiwa kutupwa jehanamu, kutakapokuwa na kilio na kusaga meno. Lakini ni heri wale ambao walisoma neno la Mungu wakalihifadhi ndani ya mioyo yao na wakalitendea kazi. Neno lilipohifadhi ndani ya moyo lilizaa matunda. Litakapozaa matunda, maanake ni kwamba mtu huyu ataitwa heri mbele za Mungu, ataitwa baraka mbele za Mungu, ataitwa baraka mbele za Mungu. Sasa nimesoma tu mistari hii miwili katika Zaburi yetu hii ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa pili hadi mstari wa pili. Lakini ukiongezea mstari wa tatu inataja sifa za huyu mtu anayepewa heri. Anasema mstari wa tatu, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Oh, haleluya. Kila alitendalo litafanikiwa. Mtu anaye, unajua tunapotaka baraka za Mungu lazima cha kwanza ni lazima tukubali kulitii neno la Mungu, ni lazima tukubali kushuka, ni lazima tukubali tumuinue Mungu juu.
Ni lazima tuwe wanyenyekevu katika kufuata neno la Mungu. Ni lazima tujiepushe na mambo yasiyopendeza, mambo ya yenye midhaha, mambo ya kuleta midhaha juu ya neno la Mungu, juu ya injili ya Mungu. Tujiepushe na watu wasiofaa, watu ambao wakati wowote na saa yoyote ni rahisi kutuangusha katika imani na kutupoteza. Sasa heri yule anayesoma neno la Mungu na kulitii na kulifuata, ambao ndio sheria ya Mungu. Anasema mtu huyu, unajua, anasema mtu huyu, anataja baraka za mtu huyu atakazozipata. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao kazi yake unanyonya tu maji muda wote, yani lake halikauki. Maana ni kwamba unakuwa karibu na baraka. Unapokuwa karibu na Mungu, manake chochote unachokifanya kazi yako ni kustawi tu, hunyauki, hukauki, uko vile vile. Na ndio maana mpaka leo tunasema, wengi huwa watu wanasema kwamba mtu unapookoka na kumkubali Yesu unakuwa bado kijana, unakuwa hata kama ni mzee unaonekana bado kijana, unarudi katika hali ya ujana. Unafika mahali hujawahi kusikia kwamba mtu anasema mtu huyu hazeeki, hazeeki. Amempendeza Mungu, anaishi katika maisha yenye amani ya kumpendeza Mungu. Anasema huyu mtu anasema wala jani lake halinyauki na kila alitendalo litafanikiwa. Haleluya! Kwa watu wanaomcha Bwana, kila wanalolitenda lazima litafanikiwa. Litafanikiwa kwa nini? Bwana ameshasema kwamba litafanikiwa. Watumishi wa Mungu, msikate tamaa, tusikate tamaa kabisa. Tuendelee kusonga mbele za Mungu, tuendelee kumtumikia Mungu, tuendelee kutii tukiwa na unyenyekevu mkubwa chini ya uongozi wa Mungu. Japokuwa leo watu wanakucheka, japokuwa leo watu wanakuona wanakudharau, lakini simama neno la Mungu, kaa katika sheria ya Mungu, mpendeze Mungu. Angalia sasa utakaoyapata. Mungu ametuandalia au anakuandalia baraka zilizo njema mbele yako. Kila utakaolifanya litafanikiwa. Kila utakaolifanya yani maana yake kwamba kile unachotaka kiwe kitakuwa. Unapotaka, unapotamka kwamba ugonjwa ondoka kwa jina la Yesu, litaondoka. Unapomwekea mikono mtu na kumponyesha, atapona. Unapomnenea mtu baraka, litatokea baraka. Ndiyo faida ya kusoma neno la Mungu kwa utii na unyenyekevu mzuri kabisa. Ni neno la Mungu, manake ni sauti ya Mungu. Biblia ni sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Ukipinga Biblia umempinga Mungu. Usiposikiliza sauti ya Mungu Biblia, usiposikiliza neno la Mungu, manake hutaki kumsikiliza Mungu. Watu wa Mungu wanaompendeza Mungu ni wale wanaokubali kunyenyekea chini ya Mungu na Mungu kwa kiongozi wao, na wakimsikiliza Mungu, na ambao wanapolisikiliza neno la Mungu linapopandwa ndani yao huzaa matunda. 1 60, 1 30, 1 mpaka 100. Ndizo baraka ambazo Mungu ametuandalia. Hatutaki kusoma neno la Mungu, tunapotea potea tu, kanisani hatuhudhurii, habari ya Mungu hatuna, tunaganga, tuna maisha, tuna harakati na maisha, tuko busy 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 busy, alafu tunataka tufanikiwe. Hiyo never, hatutafanikiwa kwa njia hiyo. Oh, haleluya, hatutafanikiwa kwa njia hiyo. Tutafanikiwa iwapo tu tutalisikiliza neno la Mungu na kulitendea kazi. Oh, sasa mimi nisipofanya kazi nitakula wapi? Kwani neno la Mungu limekataa mtu asifanye kazi? Ni lazima mtu afanye kazi. Kazi lazima, neno limeshaagiza asiyefanya kazi na asile. Sasa tumetoa wapi hii? Vyote vijazavyo ulimwengu ni mali ya Bwana, na hata sisi wenyewe tuko hapa duniani ni mali ya Mungu. Kwa vitu tunavyovitumia, hatutumii vitu vyetu, tunatumia vitu vya Mungu. Sasa wewe unataka utumie kwa maarifa yako tu mwenyewe kuvitafuta vitu ambavyo si vya kwako. Si vya kwako. Mwisho wa siku unaweza kuingia katika hatua mbaya kabisa. Unaweza ukamwaga damu za watu, unaweza ukaondoa familia, unaweza ukaondoa marafiki kwa njia ya mauti, kwa vyovyote vile, mambo ya ujambazi, mambo machafu machafu, yote kwa ajili ya kutaka utajiri, kwa ajili ya kutaka mafanikio ya haraka. Huyo mtu ataitwa ole, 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 ole wake mtu wa namna hiyo. Ole wake mtu wa namna hiyo. Mungu anahitaji watu ambao watanyenyekea chini yake na kumsikiliza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe, tuombe, tuombe watu wa Mungu.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa nafasi hii ambayo umetupa juu ya neno lako takatifu ambalo tumepata kulisikia kwa jioni hii ya leo, ukizungumzia habari ya heri ya mtu ambaye anakutumikia wewe, anatembea katika njia zako, ambaye hasimami katika njia za wakosaji na mabarazani penye mizaha haketi, bali unahitaji mtu ambaye sheria yako huitafakari usiku na mchana. Baba, tunahitaji kuitafakari sheria yako usiku na mchana, lakini peke yetu hatuwezi isipokuwa ni kwa uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo, mfungue fahamu mpendwa huyu anayesikiliza, anayeangalia video hii, mtie akili na uelewa juu ya kulitumikia neno lako na juu ya namna ya kukupendeza wewe. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kushukuru, amina. Amen. Na kama hujaokoka na unatamani kuokoka wakati huu wa sasa, ni nafasi ya kipekee sasa. Waweza kunifuatisha maneno haya. Sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto wako niliyepotea. Nimehangaika vya kutosha, sasa ninarudi mbele zako. Ninakiri kwamba nimekutenda dhambi kwa mawazo na maneno na matendo. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe na ninakiri kwamba sitarudia tena. Naomba nifanye kuwa mmoja wa watoto wako, nikae chini ya miguu yako milele huku nikikutumikia. Ninaomba ulinzi wa malaika, ninaomba baraka zako, unitie hekima katika habari ya maisha haya, hekima isiyotoka katika dunia hii, bali hekima inayotoka katika kiti chako cha enzi. Asante Bwana Yesu kwa kunirehemu na kwa kunisamehe. Ninaomba haya machache katika jina lako takatifu, nikiamini kwamba umenisamehe. Amina. Na kama umekiri sala hii, ni wakati wako sasa wa kuweza kuwatafuta watumishi wa Mungu, kutafuta kanisa lililo karibu na wewe, ili uendelee kukua kiroho na ukijifunza chini yao. Si kila kanisa la kuingia, sikushauri kila kanisa la kuingia, bali tafuta kanisa ambalo watu wanamcha Mungu katika roho na kweli, ukae chini yao ili wakuendelee kukulea, na Mungu atakuinulia watu wakuja kukulea kiroho, na hatimaye utakuwa utastawi, na utakuwa sehemu ya kuwalea pia na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kwa kweli. Nashukuru kwa kuwa pamoja nami kwa muda wote na saa yote, kwa kunisikiliza na kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu kwa wakati huu. Ninaomba haya, Mungu akuongoze na akufungue fahamu zako kupitia maandiko haya, kwa kupitia neno lake. Amina.